Kiwango sahihi cha maisha unayopaswa kuishi. Pasipo wokovu utaishi chini ya kiwango sahihi cha maisha unayopaswa kuishi. Nisikilize, watu wengi wanasema kila mtu ana riziki yake, Mwenyezi Mungu anapanga riziki. Nisikilize wewe, kila mmoja ameumbwa kuwa star.
Mm.
Narudia, kila mmoja ameumbwa kuwa star.
Mm.
Mungu hajawahi kuumba average. Mungu hajawahi kuumba ordinary. Ordinary maana yake ni wale wa chini chini kabisa, wale daraja la chini ambao wanakanyagwa na kila mtu. Alafu kuna hawa wastani ambao wana nyumba na gari na ada za watoto. Alafu no, Mungu hajawahi kuumba watu hivyo. Dunia ndio imewafanya kuwa hivyo na shetani. Mungu anataka kila mtu awe juu. Maandiko yanasema nanyi mtakuwa juu tu, hamtakuwa chini kama. Unajua kusikia maandiko? Kumbukumbu la Torati ngapi? 28:13. Mtakuwa juu tu, hamtakuwa chini kama.
Mm.
Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Aketie mahali pa juu.
Mm.
Aketie mahali pa asili, pa aliye juu. Kwa maana kama aliye juu ndio umeketi pale wewe Bwana.
Mm.
Juu. Sema mimi ni wa juu.
Mimi ni wa juu. Mm.
Yatafakarini yaliyo juu, Kristo aliko.
Mm.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na uhai wa Kristo ndani ya Mungu. Juu. Akatufufua pamoja na Kristo Yesu, akatuketisha pamoja naye juu sana katika ulimwengu wa roho. Sema juu.
Juu.
Kwa ukiwa chini ni kwa sababu hauko ndani ya Yesu. Hauko ndani ya Yesu alafu una taarifa kuhusu wewe uko wapi. Sasa bila wokovu utakuwa chini, chini zaidi. Kama ambavyo watu wanasema juu, juu, juu zaidi, chini, chini, chini zaidi. Kwa hiyo njia moja ya kuwa promoted ni kumpa Yesu maisha. Yesu alisema kwa maana mimi nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu.
Mm.
Uongo kweli?
Kweli.
Maana atabadilisha level ya maisha yao. Kwa nataka kuwa mtu wa juu. Nataka kuacha historia duniani. Usiwe miongoni mwa watakao kufa bila kujulikana. Yesu. Sema tena Yesu. Sema tena Yesu.
Yesu.
Dr. Ipera anaweza kuambia bila Yesu angeishia Muhimbili. Alikuwa daktari wa Muhimbili au sio hospitali gani? Wanajua tu Dr. Ipiana. Labda angefanya bidii akawa bora katika fani yake. Labda tofauti, labda angekuwa average doctor. Boaz anakuambia muulize, bila Yesu angekuwa wapi? Angekuwa anafanya uhasibu. Benki fulani. Tunakuona tu pale tera, nimeleta hela mbona hufanyi kazi? Yesu anaokota watu. Yesu ni mbabe kwa mujibu wa Boaz. Yesu ni mbabe. Kwa sababu kama ukiwa dhambini, injili haijafunuliwa kwako na kujua Yesu alichokifanya kwa ajili yako. Maandiko yanasema ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani amepofusha fikra zao ili sije kawazukia nuru ya injili. Injili ina nuru, na injili ni habari za Yesu na nguvu zake.
Mm. Mm.
Kwa kama hujampokea Yesu, kuna giza linakuwa kwenye akili yako. Kuna rafiki yangu mmoja hapa ananitazama, aliniambia alikuwa anaweza kutembea muda mrefu kwenda kukodi CD za kuangalia CD, tamthilia hizi za series. Anatembea hata kama kuna mvua, anatembea mvua inamnyeshea apate CD. Unajua hilo ni giza lililoshindikana. Yaani ajali mvua ajali ni angalie tu movie. Wameishia pale. Hivi jana pale alipondoka kwenye korongo alikufa alipona. Unajua hilo ni giza lililopitiliza. Wala huoni kama unapoteza muda. Unafikiri ni raha, ni starehe. Mwisho kabisa, gharama za kulipa kwa ajili ya Kristo na wokovu. Nimeweka gharama tatu tu zinatoa.